Kama mlavu, nyimbo zake za mapenzi za ajabu. Penzi la binti chura ni tamu, tabasamu hata kwenye giza, ukinyanyua mkono wake juu,
Unaniangalia usitumbie macho kama kunguni aliyokanyagwa. Yaani wewe akuvaa chupi yangu mimi?
Sio mimi mama.
Sio wewe.
Ni Kidawa.
Kidawa?
Miguu yake maji hunitia kicheko,
Hawezi hata kusema neno nakupenda kwa mwanamke.
lakini moyo wangu
Kwa kifupi mwanangu, mdomo zege.
anapocheza kwa maji, mapenzi yake yanizungusha dunia.
Mdomo zege?
Penzi la binti chura ni tamu, utabasamu hata kwenye giza, ukinyanyua mkono wake juu, mapenzi yanapanda kama nyota.
Karibu mama.
Ulikuwa unafanya nini mzee Balongo?
Hapana, nilikuwepo tu mama.
Kuwa makini bwana.
Asante mama. Sawa.
Unatuachaje tunaungua na jua?
Pole.
Mzee Balongo amezidi.
Mama, samani.
Nini tena mzee Balongo?
Mama, nataka nikwambie tena kuhusu habari za vyura.
Mganga Kibwabwadu, nina ombi moja kama utojali, umsaidie Kumigamba.
Huo msaada kwa nini usifanye wewe?
Unajua mimi ni nafsi tu, sina uwezo wa kuongea na binadamu, ila wewe ni binadamu mwenzako na unaweza kumsaidia. Tafadhali mganga Kibwabwadu, umsaidie Kumigamba.
Mimi mganga Kibwabwadu nina mikataba na vyura na sio wengine.
Mama, vyura humu ndani naona imekuwa ni tatizo kubwa kabisa.
Mzee Balongo, si uliniambia kuhusu vyura kuwawekea mtego, nikakwambia tutaifanyia kazi. Mimi naendelea kuifanyia kazi. Wewe tulia, tutawekea mtego, haina shida.
Mimi navyoona vyura hawa. Kuna kidudu mtu.
Mimi naona sioni kama kuna shida yoyote kuhusu chura. Sawa.
Mama, mimi nichokwambia ni kwamba hawa vyura wanaonekana sio kawaida. Kwa sababu siku moja usiku wameingia ingia vyura hapo. Sasa kuna mmoja ni nataka kumpiga teke, nataka kumkanyaga hivi. Ah, kapotea. Angalia kwa simuoni. Sasa chura gani wa namna hii?
Wewe mzee Balongo, una uhakika gani na hicho unachokisema?
Jamani, mimi nikisema hamwezi kuniamini, lakini mimi ningeomba mtu mmoja aje tulinde naye usiku, maana usiku ndo naona viroja mama.
Mzee Balongo, chura ni kiumbe kama kiumbe wengine tu. Na humu ndani wanakuja kwa ajili ya kufuata ubaridi, maji maji, maua. Ndio maana vyura wapo. Alafu kingine mzee Balongo, chura ang'ati. Wewe achana nao tu, asikusumbue kichwa baba mzee Balongo. Sawa baba?
Sawa.
Ila kwenye swala la mtego nitakupa mtego.
Hapo hapo mama. Huyu mzee anashindwa kumuelewa. Maana kuna siku hivyo hivyo. Hujui mzee nashindwa kumuelewa. Sijui ana matatizo gani na hawa vyura. Huyu ana sielewi una matatizo gani na hawa vyura kwanza. Hivi una matatizo gani na vyura?
Mimi nilichogundua huyu atakuwa anaogopa vyura. Kwa hiyo mzee Balongo sijali, nitalifanyia kazi bwana. Sawa.
Haya mama, lakini utakuja kunikumbuka.
Kwa hiyo sasa sipo tayari kukupa msaada na sipo tayari kukusaidia.
Wewe ni binadamu pekee unaweza kumsaidia Kumigamba. Tafadhali. Na usipofanya hili, yatakao kuja kutokea Yatakupa shida hata wewe pia.
Narudia, mimi mganga Kibobwadu nina mikataba na vyura na si wengine. Kwa hiyo sasa siko tayari kukusaidia na siko tayari kukusaidia.
Sawa. Mimi niko tayari muda wowote ukibadilisha maamuzi yako.
Hizi kama sauti yangu inaniita. Hapo sasa atakuwa ni nani? Hapa ananitia nini saa hizi? Mara nasikia huku, mara nasikia nita huku. Ah. Hii nyumba itakuwa mambo ya ajabu sana hii. Mara kwanza nasikia sauti inaniita kushoto, mara inaniita kulia. Hii sio jambo la kawaida hii.
Oa baba. Kama unalo.
Wanisikilize mwanangu. Unajua mimi nishakuzoea hizo tabia zako. Yaani jambo lishafanyika jana, basi sasa hivi asubuhi hapa unaanza kuacha taarifa ya habari. Kila mtu anataka kuanza kusikia. Gazeti la umbea ndio tunakujua wewe mtaani hapa.
Kuna yule demu anamfuatiaga yule. Sio ni fulani vile anaitwa Kidawa.
Nimekumbuka nyumbani na haya maji leo lazima nioge. Nimemisi nyumbani na haya maji leo lazima nioge hapa hapa. Jamani, nasikia raha.
Kwa sasa hivi ndugu yangu jibu liko wazi kabisa yani.
Unaje?
Ashabagana na jamaa yake yule.
Wewe hizi taarifa ambazo unanigeia hapa ni za kweli ama unazisikia tu hapa mtaani unaanza kutunga tunga?
Babu wewe kaka hivyo hivyo tu mwanangu. Changamka mzee, muda ndo huu.
Oya.
Mama Jessica,
Mama Kumi.
mi kuna kitu kinaniumiza kichwa sana.
Vitu gani Mama Kumi?
Si Intunku
Itunku?
nilivyoenda Nilivyorudi nimekuta intunku imekaa sehemu tofauti na nilipoiweka. Hii kitu jua imeniumiza kichwa sana. Intuku imetokaje wakati nilikuwa nimefunga kabisa na funguo? Mzee Balongo juzi kuna vitu ameniambia kuhusu vyura. Amesema vyura wa hapa ndani sasa wamezidi na wamepitiliza. Na anahisi kwamba hawa vyura kuna vidudu mtu. Sasa nikawa nimeshtuka kidogo na hali ya ndani niliyoikuta. Ikanitia mashaka. Nikaona hapana, hili swala nisilikalie kimya. Huku vyura sio wa kawaida. Kule ndani ntuku inatoka sehemu yake na kuwa sehemu nyingine. Nikaamua nikuite besti yangu tushauriane hili swala. Mimi naona twende turudi kwa yule mganga.
Kwanza mama Kumi. Yote kwa yote usikute ni kule kwa mganga.
Lakini sio kila kitu cha kwenda kwa mganga. Inawezekana pale ulikoweka funguo na ilipo itungu umejisahau tu.
Majeska, yule mganga nina imani naye sana. Kumbuka mara ya kwanza tumeenda, amenisaidia tumefanikiwa. Mara ya pili tumeenda kwa mwanangu Kumi, amenisaidia tumefanikiwa. Kwa nini yule ashindwe? Majeska, twende tu.
Uko sahihi sana, lakini bado kaa chini na kufikiria kwa mara nyingine tena. Hao watu sio watu wa kuamini sana, mama Kumi. Kwa nini hili? Yaani moyo wangu haujaniruhusu kabisa kushiriki juu ya swala la mganga, na imani kabisa kuna sehemu ambako ulikokosea.
Okay, Majeska, nimekuelewa.
Afadhali hawajaniona. Na pia nafurahi sana watu enda kwa mganga Kibwabwadu.
Sema shida yako.
Hali ya mama Kumi imezidi kuwa mbaya. Na tukifanya masiala naenda kuumbuka.
Sema shida yako, kilichokuleta ni nini?
Mganga Kibwabwadu, mbona kama unanikaripia?
Hapana, sio kwamba nakukaripia. Tatizo unazunguka zunguka sana. Sema shida yako. Shida nini kilichokuleta?
Haya bwana.
Alafu Mama Jessica, usichokijua ukifanya masiala nitazungumza ukweli wote.
Ukweli kuhusu nini?
Nitazungumza ukweli wote kuwa wewe ndiye Mama Chura na sio Mama Jessica.
Mimi Mama Chura wala sio Mama.
Ni muhai, maana nikimchelewesha ataenda kusema siri zote.
Mama, nimekuja na jambo moja nataka unikwambie mama. Mama, kiukweli nataka nikwambie tatizo la vyura humu ndani. Tatizo la vyura humu ndani mama limekuwa kubwa sana. Tatizo la vyura ni kubwa na imefikia mahali sasa kumbe tunaishi na watu ambao ni vyura humu ndani.
Mzee Balongo, kwani mimi mbona sikuelewi? Eh? Unajua sikuelewi kabisa. Unamaanisha nini?
Tena kitu kibaya zaidi mama, kwamba mkweo ndio chura tunaishi naye ndani.
Mzee Balongo, umechoka kukaa hapa ndani?
Hapana mama.
Na kuuliza tena. Kistaarabu tu. Umechoka kukaa hapa ndani?
Hapana mama.
Haya, kwa nini unafikia kunitusi tusi kubwa namna hiyo? Yaani unamaanisha kwamba chura ni mkwe wangu? Kumigamba mwanangu kipenzi analala na chura, anaishi na chura. Mzee Balongo, naona sasa umevuka mipaka na unakokwenda ni mbali mno. Mzee Balongo. Haya, wewe huyo chura umemwona wapi?
Mama, nimemuona mwenyewe kwa macho yangu mawili anakwenda na beseni kwenye bomba, akafungua maji. Baadaye akaanza kuwa anachezea yale maji. Alipochezea yale maji, baadaye akaingia kwenye ile beseni. Alipoingia kwenye ile beseni mama, akageuka chura kabisa. Alipotoka nje akawa mtu. Akirudi mle na anakuwa chura. Mama, nimemuona kwa macho yangu haya mawili. Naomba uniamini.
Mzee Balongo. Mzee Balongo, haumpendi huyu binti?
Naam. Nampenda.
Nakuuliza, haumpendi Loveness?
Nampenda.
Kwa nini unafikia kumwambia maneno mazito kama hayo? Hivi Loveness anaweza akawa chura kweli? Hivi unajua ni kiasi gani nampenda huyu binti? Unajua ni kiasi gani huyu binti alivyobadilisha furaha na maisha ya mtoto wangu? Eh? Kumigamba sasa hivi ni Kumigamba yule ninayemuona Kumigamba kweli. Wewe unataka kuniambia yule mwanamke ni chura?
Mama, mimi unajua nimeshakaa hapa muda mrefu sana na kuheshimu sana na kupenda sana. Sijawahi kukutukana, sijawahi kukudanganya, wala sijawahi kukuudhi mama yangu. Kwa hiyo nafanya haya yote kwa ajili ya kuheshimu na kukupenda mama yangu.
Mzee Balongo, naona unapandisha kisukari. Unanipandisha kisukari, naomba uinuke uondoke.
Lakini naomba ulifanyie na wewe uchunguzi hili jambo mama.
Sawa, nenda.
Sawa.
Kibobwado, unafanya nini hapa?
Yale mambo uliokuja kuniomba kwa sasa nipo tayari. Nipo tayari kukusaidia. Nipo tayari kufanya msaada. Maana hali imeshakuwa tete.
Mimi siitwi kama jini, mimi siitwi kama mizimu. Mimi ni nafsi tu. Popote ulipo nipo. Una uhakika unataka kusaidiana na mimi?
Sitokugeuka. Kwa sasa nipo tayari kukusaidia. Nipo tayari kufanya msaada.
Je, ni nini kilichokupelekea uje usaidiane na mimi?
Nimeingia mkataba na majini ambao wananigharimu. Sitouweza.
Sio majini wote ambao wanahitaji mkataba, na sio majini wote ni wazuri.
Nilishakwambia wewe ni binadamu tu na wale ni majini. Utabaki kuwa binadamu na wao watabaki kuwa majini.
Na
Kama tukitaka tulitatue hili tatizo, ni lazima tuanze na Mama Kumigamba. Umenielewa vizuri?
Ndio.
Lazima Mama Kumigamba afahamu ya kuwa binti aliye naye ni jini jamii ya chura. Wewe na mimi tutapata urahisi, lakini Mama Kumigamba asipolitambua hili, hatutopata wepesi kwenye hili. Sawa?
Sawa.
Upo tayari?
Nipo tayari kulitatua hili swala.